Connection Smart kwa watu smart, leo nitakwambia njia rahisi ukiwa tu nyumbani kwako unaweza ukadeal na hangover.
Eh. Sawa.
Kicho kwanza lazima unywe maji mengi ya kutosha, sababu wote tunajua tukipiga masanga, tukipiga mulanga lazima toilenga unaenda mara nyingi, unakujisaidia sana, kwa hiyo unapunguza maji mwilini.
Mhm. Mm.
So make sure unakunywa maji mengi na yasiwe ya baridi.
Sawa. Yeah. Yasiwe ya baridi.
Yasiwe ya baridi, sababu unapokunywa ya baridi haunywi kwa kile kiwango kinachohitajika, so unashindwa kupiga ile mengi, so unatakiwa maji mengi.
Mm. Yeah. Mm.
Kingine, usijiulize kwa nini wanywaji wengi, maana sisemi walevi, wanapenda kupiga kitu nyama choma hivi kabla ya kamnyweso.
Mm. Foundation, unaweka foundation kwanza.
Inatakiwa uweke foundation ya vyakula vya mafuta mafuta kabla hujanywa ili kuepuka hangover.
Ah. Ndio.
So unakula wali unaenda kunywa.
Mm. Make apige msosi kabisa huyu.
Piga mishikaki yako ya nundu hapo.
Ah!
Piga mishikaki ya nundu unaenda zako.
Sasa huyu hali kabisa kabla ya kamnyeso.
We! We! Unakunywa kwa kamnyweso na kitumbua.
Hatari.
So, kwa wewe ambaye una kazi nyingi za kufanya, umeamka na hangover, pia unashauriwa kunywa kahawa.
Ndio.
Ya hii inatumika kama stimulant, inakurudishia ile nguvu fulani na kufanya uwe awake. Kwa hiyo pia hicho ni kitu ambacho unaweza kukitumia ukiwa na hangover. Kitu kingine bwana, epuka kuzimua na pombe. Na watu wanakuambia wanatoa loki.
Loki.
Yaani ukitoa loki umejiloga.
Acha Loki.
Mm.
Yaani epuka kabisa kusema nakunywa hii moja nikae sawa.
Mwendelezo.
Mm.
Don't at all. Yes, kwa sababu ile inakujengea tabia ya kuwa mtegemezi wa pombe.
Mm.
At the end of the day unakuwa addicted,
Alcohol eh.
Kweli.
alcoholic, yani bila unaelewa. Yes. Kingine inabidi uongeze sukari mwilini, kwa sababu pombe kwa nature yake inapunguza sukari mwilini. Kwa ukipiga kitu cha juice hivi, natural juice asubuhi, ukipata ya carrot, ukipata ya chungwa, ukipata ya nanasi, uta make sense.
Mm.
Utanishukuru baadaye.
Mhm.
Kingine sasa, jiepushe na mwanga mkali ama sauti kubwa ama mziki mzito ile ukiamka na hangover.
Mm.
Usianze kufungua pazia, umeisha. Wenge la hatari.
Jua.
Tulia, yani uhitaji mwanga mkali kwa sababu macho yenyewe sasa hivi hata hayaoni vizuri.
Du.
Alafu pia epuka kusikiza labda mziki kwa sauti kubwa na nini, utakuwa umetisha sana.
Mm.
Kwa wewe ambao utakuwa kama muda wa kwenda kazini haujafika, unashauriwa pia urudi kulala kidogo.
Ah. Okay.
Sasa leta karatasi.
Nini?
Ah. Jamaa jamaa ananiharibia jina.
Connection Smart. Watu Smart.